Naam.
Mmepoteza. Kipi ambacho kimepelekea tofauti hiyo?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze Yanga wamepata matokeo. Kikubwa zaidi tumefanya mistake, wameweza kutumia nafasi na wametuweza kutuwini mapema. Kama unavyojua mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo tumefanya makosa katika eneo ambalo la ulinzi, wenzetu wameweza kutumia nafasi. Kama unavyojua tunacheza na timu ambayo wachezaji wake ni wachezaji ambao wanaamua matokeo. Kwa hiyo na maana unapofanya kosa anaweza akakuhukumu muda wote. Kwa hiyo sisi tumehukumiwa kwa mujibu wa makosa yetu.
Na wakati mkiwa mko nyuma kwa magoli 2-1, kila mtu alikuwa anatarajia kwamba Mashujaa wanapata goli jingine la kusawazisha, lakini hapo hapo mkaruhusu goli jingine la tatu. Kipi pia kilileta tofauti hiyo?
Tofauti unajua tulikuwa tuna imani na hata mabadiliko tuliyofanya, tuna imani kuwa tutawazidi basi, kuna sehemu tutawazidi tu. Na tumefanikiwa hivyo japo kidogo, lakini tulifanikiwa. Kikweli unapofungwa goli la tatu ambalo goli ambalo litakuwa ni rahisi, inakuwa goli linavunja moyo sana, hata kwa wale ambao wana fight kuweza kuweka goli upande wa pili inakuwa tunapata shida. Kwa hiyo tumeruhusu goli nyingine la kizembe, goli la tatu, kwa hiyo nao inaleta shida vile vile. Nadhani tungekuwa tumetulia pale pale, mimi nina imani hata mchezo tungeweza kupindua meza.
Matokeo ya kutoshinda mechi 4 mfululizo yanakuweka kwenye sehemu gani? Uko kwenye malengo au nje ya malengo yako?
Malengo yakamilika vizuri. Lengo letu hasa tuwe tumefikisha leo pointi 20 katika mzunguko wa kwanza huu. Na tumekosa, tumefika 19, 18, 19 kama sikosei. Lakini mimi niseme kuwa tushukuru kwa ile ambayo tumelipata. Bado tuko katika nafasi nzuri, nafasi ya 7 sio mbaya sana kwetu. Na imani kuwa tutakwenda kufanya tena kazi katika mzunguko wa pili. Na imani timu itakuwa vizuri na itaunga vizuri katika sehemu ambayo tunaziona tunahitaji marekebisho kidogo, tutarekebisha. Kama unavyojua ni dirisha dogo, kwa hiyo tunaangalia wapi pana mapungufu tuongeze watu.
Mara zote tumeona mmekuwa na wakati mgumu zaidi katika viwanja vya ugenini haswa Dar es Salaam hapa katika kutafuta matokeo, lakini leo tumeona ni mchezo ambao ulikuwa unaleta matumaini kwenu Mashujaa kutengeneza matokeo. Tuseme ni urahisi wa mpinzani aliowapa leo ama ni mifumo uliweze kuigundua kocha?
Kwanza ni game plan. Game plan kama unavyojua timu hizi kubwa unatakiwa kucheza usiwe na pressure sana. Na hizi timu kawaida tuna wachezaji wetu kama wako sisi huku, tunaweza nikasema tunafikia kujifunga wenyewe. Kwa sababu inawezekana tunawapa mipira, tunafanya makosa ya kizembe, wanatuhukumu. Kwa hiyo niseme kuwa sisi game plan yetu ilikuwa nzuri na tumeweza kuamudu kiasi fulani Yanga, pamoja na kuwa wametufunga magoli haraka mawili kwa kipindi cha kwanza kile, lakini tumeweza kuamudu baadhi ya muda, tulikuwa tunacheza mpira vizuri. Nadhani kila time wachezaji wanapokuwa na muda kuona malengo yetu ni nini, kwa sababu inakuwa tumepanga hivi. Kwa hiyo wanajaribu kucheza kwa kile ambacho tunapanga, sometimes kinakataa, sometimes kinakubali. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kile ambacho walichokifanya, sio kibaya sana. Mimi niseme niwapongeze sana wachezaji wangu, sababu nina imani hata wewe mwenyewe mwandishi nilijua baada ya kuingia mbili ulikuwa na imani kwa zitazidi zaidi ya mbili.
Asante.
Mwalimu, shukrani sana.